Kikwete amesema hayo wakati akiwakabidhi hati idhini wakuu wa vyuo vikuu 9 pamoja na vyuo vikuu vishiriki vikiwemo vya serikali na binafsi, ambapo rais amesema kero za wanafunzi haziwezi kuachwa bila kupata ufumbuzi.
Nishaagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Wizara ya Fedha na Uchumi pamoja na Bodi ya Mikopo kushirikiana kumaliza matatizo haya. Ni matatizo ambayo ni aibu kuyaacha yaendelee kila wakati. Naamini kwa hatua hizo tutaanza mwaka mpya wa masomo na mambo yakiwa mapya na mazuri zaidi kwa upande wa kupata mikopo na kwa upande wa utoaji wenyewe wa mikopo kwa wale waliostahili kupata. Aidha, ofisi yangu kupitia kwa Katibu Mkuu Kiongozi itafuatilia kwa karibu zoezi au mchakato huu. Sisi serikalini tumejipanga vyema kupitia mpango wa maendeleo ya elimu ya juu ambao tumeanza kuutekeleza. Mategemeo yetu kuwa utekelezaji wa mpango huo utasaidia kuimarisha na kuboresha elimu ya juu kwa kiwango kikubwa zaidi.
Kabla ya kukabidhi hati hizo, pia rais alikabidhi vitabu kwa taasisi na vyuo mbalimbali vya serikali vilivyotolewa na ubalozi wa Marekani, na kuongeza kuwa Marekani imekubali kusaidia kuchapisha vitabu vya sayansi vitakavyokuwa vinatumiwa mashuleni kufundishia.
Kwa nimemkumbusha tena Rais Obama mazungumzo yetu na Rais Bush, na wakakubali, ndio akatoa hizo pesa, wametenga dola milioni 15 kwa ajili ya kuchapisha vitabu. Tunachokifanya sisi tunaandika ile miswada, tunawapelekea wao, wametoa wameipa nadhani University of South Carolina ndio inayochapisha hivyo vitabu kwa ajili hiyo. Kwa hiyo promise yao, commitment yao ni kwamba swala la vitabu vya sayansi serikali ya Marekani itatusaidia kuchapisha vitabu tunavyohitaji kwa ajili ya wanafunzi wetu kwenye sekondari.
Kwa nini hizo hela wasitoe kuchapisha Tanzania? Tunapelekea biashara huko huko juu.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Jumanne Maghembe amevitaka vyuo ambavyo havijapata hati idhini hiyo kuhakikisha kuwa vinafanya hivyo ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kutoa elimu iliyo bora zaidi.
Vyuo vikuu vina majukumu matatu ya msingi, yaani kufundisha, kufanya utafiti na kutoa huduma na ushauri wa kitaalamu kwa serikali na umma. Ni muhimu nikasisitiza kwa wanafunzi na wadau wote kuwa hati idhini inakipa mamlaka chuo kikuu kutoa tuzo na shahada mbalimbali za kitaalamu na za heshima.
Naye makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria nchini Profesa Tolly Mbwette, ambaye ni miongoni mwa vyuo vilivyopatiwa hati idhini hiyo, amesema kikubwa katika kuhakikisha kuwa elimu ya vyuo vikuu inakuwa ni kuwa na ushirikiano miongoni mwa vyuo vyenyewe.
Taji tuweke mbinu nyingine mpya zaidi za kuweza kuhakikisha tunafikia hili lengo letu. Na mimi binafsi kama kiongozi wa Chuo Kikuu Huria nilitaka kusisitiza umoja kati ya vyuo vyetu. Hakuna nafasi ya kushindana hapa kwa sababu hicho tunachokitoa sasa hivi hakitoshelezi kabisa. Kwani taka tushirikiane, tuwe na umoja fulani ambao utasaidia kutuwezesha kupanua kwenye maeneo ambapo kila mmoja wetu peke yake hataweza.
Lazima mshindane, ndio maana chuo kikuu jamani mwe. Sasa wote mkiwa mnafanya mambo yale yale kwa umoja, mtashindana vipi? Mtadumaza elimu.
Ni katika viwanja hivi vya Ikulu ambapo rais amevikabidhi vyuo vikuu hati idhini, ambapo mbali na mambo mengine rais ambaye hapa pia amesisitiza kuwa vyuo kuhakikisha kwamba hawafanyi urasimu mkubwa katika kuwasaidia wanafunzi kumaliza vyuo vikuu.
Mshirikiane kiushindani.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Ikulu, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.